Seduce ni kitu gani kisichokuwa cha kawaida kimefanyika ambacho Seduce imekuja kubadilisha upepo?
Ni mziki tu mzuri na quality production vile vile na jinsi nilivyoimba. Nimeimba katika hali nzuri sana. Unajua Seduce ni mziki wa club, lakini nimeufanya wa kusikiliza na ni uwe vile vile wa club, kwa sababu mziki hauna kelele na mziki ambao una maajabu yake kiukweli. Sijui ni kitu gani exactly, lakini ni mziki mzuri sana.
Ya, tukirudi YouTube ilikuwa inashindanishwa na Zilipendwa. Hatuwezi kukwepa sana, ilikuwa inashindanishwa, lakini sio kushindanishwa kwa sababu ni vitu ambavyo vimewekwa YouTube, lakini vinaenda kutokana na trending ya watu kuangalia. Ile picha ilikuwa inakupa picha gani kwenye muziki wako ukiangalia?
Sijafuatilia hilo na wala siwezi kufuatilia. Mimi nilikuwa naangalia Seduce Me.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
Watu wanatuma screenshot katika Instagram, muda mwingine naangalia viewers wamefika wangapi, that's it. Sikuweza kuangalia nyimbo nyingine yote.
Viongozi wengi wamezungumzia. Ni kiongozi gani labda ambao hukutegemea labda utapata comment yake? Kwa sababu kuna viongozi ambao washangaa mpaka huyu.
Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Mwenyezi Mungu ampe wafueni apone na nini, tunamhitaji tena katika siasa. Lakini kiukweli sikutegemea, nilikuja kuambiwa kwamba Tundu Lissu naye ameipenda hiyo nyimbo. Lakini katika jinsi alivyozungumzia sikuweza kufuatilia, ila kiukweli ni fresh kwamba ni yeye aliupenda huo muziki, kwa hivyo hilo tu, lakini sio vitu vingine, sitaki kuzungumzia vitu vingine.
Seduce labda tuseme imefanya vizuri zaidi kwa sababu ya ukimya wa muda mrefu, watu wakawa na hamu na wewe. Na hii hali ya ukimya tuendelee kuitegemea sasa kwenye muziki wako in general moja kwa moja, Alikiba ndo namna hii.
Hapana, naenda kutokana na season. Unajua mimi nakwenda kutokana na upepo. Kama nikiona nyimbo yangu nyimbo imekwisha, basi nitatoa nyingine kwa sababu ya unajua business always unakuwa na season. Na mimi muziki wangu naufanya kibiashara zaidi. Nikiona kwamba watu wanahitaji kupata ngoma tena, basi nawapa ngoma nyingine kama ilivyo ada. Lakini kusema kweli, walikuwa tu wamesahau, walikuwa wakinisikia katika collaborations nyingi ambazo nilikuwa nimefanya kama tatu hivi. Nilifanya na Baraka, nilifanya na Ommy Dimpoz, nilifanya na Vikenzo vile vile, lakini ni kwa sababu walikuwa wanataka kuona jinsi gani Ali akitoa nyimbo peke yake inakuwa. Aje ilileta mabadiliko makubwa sana na walipenda, lakini vile vile na hii Seduce Me imetoa sasa hivi, ndio maana unaona kama ni muda mrefu imekaa, lakini kiukweli mwisho mwezi wa 11 nilitoa nyimbo ya kina Vikenzo, ndio mwezi wa 11 Disemba, mwisho wa mwaka nakumbuka nyimbo ya kina Vikenzo ilitoka. Kwa hivyo nadhani hilo ni walilisahau. Kwa upande wa figisu figisu mimi huwa sielewi kiukweli na sina uhakika, lakini kiukweli for what I know imeandikwa kwamba kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Kutokana na kazi yako na juhudi yako basi utafika panapotakiwa kufika, na hiyo inatokana na wewe jinsi gani unafanya mziki wako. Lengo ni kufanya mziki mzuri, na ukishatimiza hilo lengo basi I think uta penetrate everywhere.
Kwa hiyo unaamini hakuna figisu figisu?
Mimi siamini hilo, japokuwa kuna ujinga ambao unafanyika, lakini siamini mambo ya figisu figisu. Unapofanya mziki mzuri always, kwa sababu kuna kipindi fulani maneno fulani yalisikika kwamba Alikiba hawezi kufanya nyimbo mpaka afanye, hawezi kutoboa mpaka afanye featuring na wasanii wa Nigeria, afanye nini, lakini hapana. Mimi nili penetrate mwenyewe tu peke yangu, nilifanya nyimbo peke yangu, basi ikapita na ikapendwa. Yeah, lakini ni kwa sababu tu nilifanya mziki mzuri. Ila ukifanya mziki mzuri msanii yoyote anaweza kufanikiwa.